Wana washauri walipa kodi wa Zanzibar namna ya kulipa kodi. Kwa hiyo kama kodi inakuwa chini, wao pia ndio walioandaa, ikiwa kubwa ndio walioandaa. Kwa hiyo moja, nimewaeleza wao ni sisi ZRB ambao ndo tunawaregister na tunaweza kuwa deregister kama hawatafata maadili ya kazi zao. Hilo la kwanza. Sasa wapo washauri ambao ni wanafata maadili na wapo ambao hawafuati maadili. Kwa hiyo nimewaeleza wazi kwamba wale ambao hawafuati maadili tutawa deregister, tuta revoke license zao. Lakini la pili nimewaeleza kwamba Zanzibar kwa mtazamo ulivyo, ulipaji wa kodi uko chini na hususan katika sekta za utalii. Sasa wao ndio ambao wanaandaa mahesabu ya watu ambao wanafanya shughuli za kitalii. Nimewataka wafanye kazi zao kwa kufuata maadili. Vinginevyo wale ambao tutathibitisha kwamba hawafuati maadili ya taaluma zao, hatutaendelea kuwa na wao katika shughuli hizi za ku practice kama washauri. Tuta revoke license zao. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini la tatu nimetaka kuwasikiliza kwamba wana changamoto gani na tunawezaje kufanya nao kazi kama partners, kwa sababu hawa ndio tunaofanya nao kazi, lakini wakiwa wana changamoto ambazo ziko upande wetu au ziko upande wa wateja wao na bila wao kutueleza, tutashindwa kuwasaidia ili wafanye kazi vizuri zaidi. La mwisho nimewaambia sasa lazima tufanye kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kila anayestahili kulipa kodi kwa kiasi chake alipe.